Oteo, mzigo wako huwa.
Mzigo? Mzigo gani? Juisi hapo yuko wapi?
Mama,
Be mwanangu.
mbona umenitoa ndani alafu haihai sana na unaniambia kuwa kuna sehemu inatakiwa tuende? Tunaenda wapi mamangu?
Ndiyo mwanangu, nimekutoa huko kwa hiari hizo. Na safari yetu sisi hapa tunatakiwa tuende kwa mamake Kalanei. Kule kwa Kalanei kule, lengo langu mimi yule kijana Kalanei nataka wewe hawe mumeo. Kwa hiyo lengo langu tufike pale tukayaongee ili tujue mipango yetu tunataka kupangaje. Lakini lengo kubwa kupatia Kalanei ili wewe uwe kama mkewe.
Kalanei?
Kalanei mwanawe mama wa Kariakoo.
Mama wa Kariakoo?
Yule yule pale. Huyo yule mjua huyo.
Sasa mama, hebu subiri kwanza. Kwa sababu mimi jana nimekutana na mama yake Joyce. Mama yake Joyce kuna mzigo kanipatia. Alafu huo mzigo kinachonishangaza akaniambia niende nikapeleke huko nako kusema.
Kwa mama Kalanei yuko?
Ndiyo, kwa mama Kalanei. Ndio maana nashangaa. Leo unaniambia kwamba mimi niende nikaolewe na huyo Kalanei. Alafu nimepewa mzigo nipeleke kwa Joyce. Sijaelewa elewa mama.
Huyo Joyce huyo kama umepewa mzigo peleke kwa Joyce. Huyo mama yake Kalanei huyo ni mwanawe, yani huyo Joyce huyo mama yake Kalanei anamuita shangazi yake. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kusema labda kuna jambo fulani pale. Hakuna jambo lolote pale linaloendelea. Wala usiwe na wasiwasi.
Lakini ni kweli?
Yaani ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Na wewe Kalanei ndio ambaye sisi chaguo letu ambalo tayari tunataka kuwa pamoja na wewe. Kwa hali hiyo sasa labda nikuulize swali mwanangu. Si utapenda kuolewa na Kalanei? Maana mimi tayari ndio chaguo langu. Sasa sijui wewe mwanangu unasemaje?
Mama, kwa kweli mzazi ni mzazi. Na kwa kuwa umeshaongea we mama, siwezi kupinga. Ngoja tuone itakuwaje.
Basi haina shida. Na mimi nahisi pale napo pia hapana hata shida. Hapana hata shida hata kidogo. Wana uwezo wale, wana hela wale. Pale unataka kwenda kuingia tu pale. Yaani kupaingia tu. Usikonde mwanangu, hilo limesha kuisha.
Haina shida mamangu. Nakuahidi.
Ndio.
Nitafanya hivyo.
Utafanya hivyo eh?
Ndio mamangu.
Basi mimi nikuombee. Mambo yatakaa sawa tu.
Haina shida mama.
Haya.
Haya.
Sasa hapa natakiwa tuondoke.
Twende mama.
Kule mamake Kalanei yule ni mtembezi hivyo. Sasa inawezekana hapa sisi tunajizuka na kuongea, yeye tayari yuko kaa nyoka ambaye anapinda pinda barabarani, anataka kukatiza barabara, anaogopa magari. Na yeye ndivyo alivyo.
Haina shida mama, twende.
Twende tufanye safari.
Haya.
Haya.
Jua Mungu humsaidia kila mtu kwa nafasi yake, ila wengi ni vigumu kulielewa. Nimepita magumu, ila Mungu alikuwa na mimi mja wake. Ni tofauti.
Kidogo kidogo humu ndani kuna njozi nimeota. Wewe kuna mzigo ndani unakuja nao.
Mzigo gani bosi?
Sio mzigo gani? Kwanza umeweka wapi mzigo wenyewe?
Bosi, Mimi sina mzigo wowote ambao nimekabidhiwa na mtu. Bosi, niamini mimi.
Nikwamini wewe.
Mimi nipo kwa ajili ya kufanya kazi humu, sio kukabidhiwa mizigo na mtu.
Yaani mimi njozi zangu ziwe, yaani njozi zangu mimi ambaye iwe ya uongo ndio mimi humu ndani, humu chumbani. Kiduku. Unanificha mimi?
Bosi, haya mawazo tu. Mimi sijakabidhiwa mzigo wowote bosi.
Mawazo eh? Sasa subiri sasa. Wewe unakataa. Wewe mimi nitajiandaa humu ndani, nitajua jinsi ya kufanya.
Hii ni mitihani sana. Kazi mimi hata wiki sijafika. Naanza kupewa mazozo mazozo, mara mizigo mizigo mizigo, mimi sielewi. Leo Joyce sijui yuko wapi, nimkabidhi mzigo wake huo. Sipoangalia mimi kazi nitaikosa hii. Pita, mlango uko wazi. Karibu mama.
Asante.
Karibu kabisa. Karibu. Karibu kaa hapo. Karibuni mama yangu.
Asante.
Mama, shikamoo.
Mama, habari za hapa?
Sawa, vipi hali?
Salama, hujambo?
Basi salama tu.
Maendeleo yenu zaidi?
Hapa Mungu tunamshukuru.
Ndio. Haya, sisi tujambo, nashukuru.
Haina shida. We dada. Na imani mimi wewe ndio unanikumbuka vizuri sana. Kuna mzigo ulinipa kwa niaba ya Joyce. Sasa ule mzigo mimi hii kazi imenishinda. Leo hii anasura leo hii bosi wangu lengo anifukuze kazi. Sasa mimi kazi imenishinda.
Stop. Wewe unasubutu kunaongea mimi bosi wako?
Hapana bosi.
Eh?
Hapana bosi.
Unaongea mimi?
Hapana. Huu
Unakumbuka nilikuelekeza kitu hapo?
nakumbuka nilielekeza, lakini huu mzigo mimi sio kwangu.
Wa nani?
Huu mzigo mhusika mwenyewe ndio alionikabidhi mimi.
Huyu.
Ndio.
Haya, toka nje. Fanya haraka, toka nje. Hivi wewe ni nani? Unasubutu vipi kuleta mzigo kwa nyumba ya mama yangu?
Kijana. Samahani.
Bila samahani.
Nisamee mimi. Naomba ukae kwanza hapa kwenye kiti ili tufanye mazungumzo kidogo. Naomba ukae hapa. Nisamee kwa kweli.
Yes, nimekaa na kusikiliza.
Sawa kijana. Umekaa, naomba unisikilize vizuri. Kwanza mama yako yuko wapi?
Hapana. Mama ametoka muda sio mrefu sana.
Ameenda mbali?
Sijaelewa kama ameenda mbali. Sijajua kama ipo jirani nyumba za watu, sijajua bado. Lakini hapa mama ametoka.
Sasa naomba nikuelekeze jambo. Huo mzigo uliyeuona,
Ndio.
huyu binti yangu alikabidhiwa na mama yake Joyce.
Mama yake?
Na mama yake Joyce ndio alikabidhiwa. Kwa hiyo huyu hana makosa. Hayo makosa hayo anayo mama yake Joyce, ndio alikakabidhiwa mzigo alete hapa.
Sasa huyu kama ana makosa, ni mfanyakazi wetu ambaye amekuja ndani na mzigo kumkabidhi huyu. Yule amekataa kwa mzigo, amekabidhiwa na huyu. Sasa mimi nyinyi mtawaamini vipi?
Inawezekana usituamini, lakini wakati huo nilikuja kwa mama yako siku moja hapa.
Ninakumbuka.
Nikaja kuzungumzia swala la kumuoa binti yangu. Yule binti ambaye nilikuja kuelekeza hapa mbele ya mama yako, au nilikuja kumwelekeza mama yako, binti yule ndio huyu.
Ndio. Ndio. Huyu.
Ndio ambaye nategemea wewe umuoe. Na ndiye nilipokuja hapa kuja kumwelekeza mama yako pamoja na wewe ukiwa unasikia. Binti yule ndio huyu. Ndio hivyo kijana wangu.
Wageni jamani wao.
Baba ni siku hii. Oh.
Oh. Za siku nyingi.
Salama.
Za huko.
Njema na wewe.
Ah, mimi si jambo tu.
Habari za toka siku zile?
Ah, si tupo.
Upo eh?
Mm.
Haya basi nashukuru. Mama Madogo. Safari yangu hii naona juzi nilikuja Tukafanya mazungumzo kuhusu na binti yangu huyu.
Mm.
Nilikuja nikakwambia kwamba huyu binti yangu nataka amuoe kijana wako Kalanei. Lakini sasa katika kuja hapa, ina maana lengo langu mimi yani amuone mwenzie, waonane kama wataliziana, hawakuliziana. Lakini kabla haya hatujayafanya, nimekuta hapa pana mzigo.
Mzigo gani?
Lakini huu mzigo inasemekana kwamba umeletwa na mama yake na Joyce.
Joyce wifi yangu yule. Mama Joyce wifi yangu.
Kumbe ni wifi yako. Basi ndio huo mzigo ndio umekabidhiwa hapa na yeye. Sasa sijui huu mzigo ni mzigo gani?
Mama, ndio mnanichanganya. Mnamuongelea Joyce. Ni Joyce gani mnamzungumzia nyinyi hapa?
Mwanangu, si yule aliyofika jana hapa mkakumbatiana?
Mimi simfahamu kwa jina la Joyce. Jina ninalofahamu mimi Hailini.
Anaitwa Joyce. Yule ni binamu yako wewe.
Mimi? Binamu yangu mimi?
Ndio nimeshangaa jana mnachukuana mnaenda chumbani. Kivipi? Karibu wifi.
Asante.
Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu. Karibu wifi.
Asante.
Za siku nyingi za kutususa.
Nzuri. Tupo tu. Ila majukumu.
Hapa hapa.
Ndio maana naona kimya sijafika, majukumu mengi sana. Wifi. Mimi nimekuja hapa na swala hili moja. Nimekuja kumuulizia Joyce, jana alikuja?
Jana Joyce alikuja hapa. Lakini sijui nimuulize mwanangu Kalaninga. Kwa sababu alipotoka hapo alienda kulala.
Mwanangu, kwani Joyce ameshaamka huko?
Mama, nanichanganya. Mimi nimeamka najishangaa kitandani niko peke yangu. Nikiangalia upande huu upande huu, Joyce mimi simuoni. Katoka muda gani sielewi. Katoka saa ngapi mimi sitambui. Hadi ninavyokuambia Joyce mimi sijamuona kutwa ya leo hii. Sijui yuko wapi na ameenda wapi. Mama, kuna shida gani? Sielewi hapa.
Shida ipo. Maana yake jana Joyce alipotoka nyumbani ameaga anakuja kwa shangazi yake.
Ndio.
Sasa mumeo amefika. Na baada amefika ameniambia Joyce amemuibia 1,300,000.
Jamani.
Hata hivyo amenitishia maisha. Ameniambia kama hatapatikana Joyce maisha yangu yako hatarini. Kwa hiyo mimi saa hizi hapa sikai, napita kumtafuta mpaka nimpate Joyce alipo.
Wifi, kaa chini hapa kwanza. Wifi yangu, kuna jambo limetokea hapa wifi yangu.
Wifi, jambo gani tena wifi?
Kijana wangu anataka kuoa.
Kweli.
Anataka kuoa kesho na binti yenyewe ndio huyu.